Nafsi ina uwezo wa kuipinga hata akili. Akili ni aljauharul ilahia. Akili inatokana na uungu, yani akili haijapata kufeli katika maisha yako, isipokuwa wewe mwenyewe ndio unaifelisha akili. Na kitu kinachofanya akili ifeli ni nafsi yako. Mfano uliokuwa hai, ili upate kunielewa vizuri. Mtu unaweza kutaka kufanya jambo baya, unataka kufanya jambo baya, akili pale pale inakwambia usifanye. Akili inakwambia bwana, hicho usifanye, hicho kitu kibaya, ila nafsi inakwambia nitafanya. Kwa hivyo kuna mvutano kati ya akili na nafsi. Sasa kwa sababu inna nafsa la amaratun bisui, nafsi inapenda kuamrisha mabaya, basi inakuzidi wewe, akili inazidiwa. Yani wewe sasa unaipuuza ile akili, unafanza lile jambo baya. Yakishatokea madhara, akili inarudi inakwambia, sikukwambia mimi, kwa tu ndio unajuta tena hapo, nilikwambia hicho kitu hakifai, lakini nafsi ikakushawishi ukafanya. Sasa unapata hasara na majuto. Kuna majuto ya kidunia, kuna majuto ya akhera. Majuto ya kidunia ni katika mambo tunayofanyana sisi wenyewe kwa wenyewe. Umekwenda kuiba kuku wa mtu, ukaona mwenyewe kalala, akili inakwambia na hapo utaonekana. Nafsi inakwambia hapana, huyo jogoo utamuuza kiasi kikubwa huyo. Unaiba, unakamatwa, akili inarudi na kukumbusha, basi kukwambia hatuna kwenda polisi. Lakini kujuta kwa akhera, ushakosea hapa duniani, nafasi ya toba hukuipata, umauti ukakufikia, unakuja kujuta katika uwanja wa hukumu, haitusaidia. Ilitakiwa ujute hapa hapa, utubie hapa hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakubali toba za waja wake. Mwenyezi Mungu atuzindue tuweze kukubaliwa toba zetu inshallah.
Amin, amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Umeona nafsi imetajwa hapa, waltanzur nafsun, iangalie nafsi yako, ma qaddamat lighad, imefanya nini kwa ajili ya kesho akhera. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Inazungumzwa nafsi hapa, lakini Mungu akasema tena wa nafsi wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dasaha. Mwenyezi Mungu anaapa namna alivyoitengeneza nafsi, alivyoiweka sawa nafsi, akaipa ilhamu nafsi ikawa inajua mazuri yake na mabaya yake. Ndio maana hakuna hata mmoja asiyejijua hapa. Nani asiyejijua kama yeye anakuiba? Nani asiyejua kama yeye anazini? Nani ajui? Kila kosa lako unalolifanza unajua, ila nafsi imekutangulia katika hilo. Sasa Mungu anasema kad aflaha man zakkaha, amefaulu atakayeitakasha nafsi yake na maasi. Lakini wakad khaba man dasaha, ameangamia, amerudi bure mwenye kuiendekeza nafsi yake. Yaani nafsi ikitaka na wewe unataka, nafsi ikitaka na wewe unataka. Wakati mwingine ikataze nafsi, iambie hapana, sifanyi hilo. Nafsi uiangalie imefanya nini kwa ajili ya kesho akhera. Nafsi inamfanya mtu afanye mabaya. Nafsi imepewa ilhamu ijijue, ili usije ukamlaumu Mungu siku ya Kiyama, mimi nilikuwa sijui wakati naiba, nilikuwa sijui mimi, wakati naongopa nilikuwa sijui mimi. Haiwezekani. Nafsi inajua kwamba sasa hapa mimi naongopa. Lakini pia kwa kujijua nafsi umepata muda wa kutubia, umepewa muda wa kutubia, kwa mimi nilikosea, sasa acha nitubu kabla sijafa. Na ukitubu kabla ya kufa umefanikiwa. Sasa bahati iliyoje au bahati mbaya sana, hakuna anayejijua atakufa lini, wapi, kwa sababu gani, huwezi kujua. Ndio ile mshahidi akasema, ya man biduniyahu ishtaghal kad gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Yule anayeshughulika na dunia yake, ameshughulika na urefu wa mipango yake, ana habari kwamba mauti yanakuja ghafla na kaburi ndio sanduku la kuhifadhia amali zake. Sasa ndugu zangu, Qur'ani ile iliposomwa nilishtuka, nilitetemeka. Mungu anakamia, hata mngejifichaje katika ngome madhubuti, umauti utakudirikini huko huko mlipo. Ni kitu cha kukiogopa sana. Kwa kukiogopa kwa maana ya kukitengenezea amali, si kwa maana kinaogopeka na hakiwezekani, kinawezekana, lakini ukitengenezea amali. Mtume anasema mtu anapokufa anafuatwa na vitu vitatu, anafuatwa na watu wake na mali zake na amali zake. Lakini watu wake hurudi baada ya kumzika, mali zake hurudi baada ya kumzika, hubakia amali yake pale kaburini. Hiyo inaambatana wewe mpaka siku ya Kiyama amali. Lakini gari yako inaweza ikabeba mwili wako, machepi yale yanaweza akatua kwenye gari akakufukia vizuri, ndugu zako watakushindikiza.
Lakini amali utakuwa nayo ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu atuzindue tuweze kuzingatia haya na kuweza kuyafanyia kazi. La mwisho kabisa, tuombeane dua.
Amin.
Tuombeane dua. Hata Mtume aliposema kwamba alipokwenda kuzika akisema wasalu lahu tathbitan fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu msamaha huyu, kwani hivi sasa ataulizwa. Maana yake ni kwamba wewe una nafasi ya kumwombea Muislamu mwenzio dua. Tena Mtume anasema hata yule utayemwombea aliyekuwa mbali, ndugu yako yuko Nairobi, unamwombea Mwenyezi Mungu mjalie ndugu yangu afanikiwe. Mtume anasema unaanza kupata wewe yale unayemwombea yule, wewe unaanza kupata wewe, kwa sababu unaonekana wewe una hurma na una mahaba, Mwenyezi Mungu huanza kukupa wewe.
Allah.
Sasa leo ni swala moja limekuwa ghali sana, mtu kujiombea mwenye dua hataki, kuombea watu hataki.
Allah.
Ametosheka na nini huyu Muislamu? Nini alichotosheka nazo huyu mpaka anasema sina muda wa kuomba dua, mimi sina nafasi hiyo? Umetosheka na nini? Hicho ni kibri. Ad'uni astajibu lakum, umepewa fursa, niombeni nitakujibuni. Yaani wewe unapewa ruhusa hapo ulipo, wapi hapa pahi hapa, Mungu anakupa ruhusa ya moja kwa moja hapo ulipo, muombe Mwenyezi Mungu. Unapewa nafasi hiyo, bado huitumii. Siku moja alikwenda kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, baba yangu amefariki, nataka nimuombee dua itamfikia huko aliko.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akamuuliza, akamjibu kwa swala kwa utaalamu sana, akamwambia ingekuwa anadaiwa baba yako, we ungemlipia deni lisingelipika hilo? Lingelipika. Basi kadhalika hata dua inamfikia. Yaani maana yake ni kwamba si tunaruhusa kulipiana madeni?
Dhahir.
Kwa nini sasa unalipa wewe na baba yako ndo kalipa? Yeye baba yako alikuwa anadaiwa kafa, we mtoto ndo unalipa lile deni. Baba hakulipa, unalipa wewe, lakini unasema namlipia baba. Mungu anahesabu baba yako afanyaje? Kalipa deni, japo wewe umemlipia. Maana yake nini? Ni ruhusa wewe kumwombea dua baba yako na mama yako na ndugu yako, na inafika dua hiyo. Sasa leo inafika pahala mtu anapata taabu, labda itakuwa haifiki. Kwa nini isifike shekhe? Na umemwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, msamehe mzazi wangu, natoa sadaka hii kwa ajili ya baba yangu, natoa sadaka hii kwa ajili ya mama yangu, na si mimi. Inafika. Hayo ndio mapenzi. Sasa leo watu wamejisahau sana na wazazi wao kuwafanzia dua, ima wamekuwa hai, ima wamekufa. Wazazi wana nafasi zote, wakiwa hai waombee dua, wamekufa waombee dua. Hayo ndio mapenzi, kwa sababu mapenzi ya wazazi kwa watoto wao hayeshi.
Dhahir. Allah.
Yaani baba kumpenda mwanawe, yuko tayari baba apate athari, lakini mtoto wake awe sawa sawa kwa kumwombea Mungu.
Dhahir, dhahir.
Lakini watoto mapenzi yako wapi kwa wazazi wao? Hakuna. Lakini leo mfano uliokuwa hai, mtoto baba yake akiwa na gari na duka na shamba, anasemaje mtoto? Anasema shamba letu, gari yetu ile, shamba letu ile, nyumba yetu. Hata nyumba ya baba yake, shamba la baba yake, duka la baba yake, anajua kabisa, lakini anasema duka letu. Wewe umetoa kiseni kwenye duka la baba yako. Lakini kwa nini unasema letu? Na baba akisikia hivyo anafurahi, wala hakasiriki mtoto kusema duka lake, duka la baba yake. Lakini je, baba huwa anasema duka la mwanae lake yeye? Anasema ile duka la kijana wangu, shamba la kijana wangu, mifugo ya kijana wangu. Lakini mtoto hasemi hivyo, anasema shamba letu, duka letu, nyumba yetu. Unajifunza nini hapo? Maana yake ni kwamba mtoto yeye anajiamini kwamba wakati wowote baba ndo atakufa na yeye ndo afanyeje, ndo arithi.
Naam.
Na watoto huwa wanatamani hivyo, huo ndio ukweli wenyewe.
Dhahir, dhahir.
Watoto huwa wanatamani hivyo, wao washajiwekea kwamba wao ndio warithi, kumbe hata baba yake naye mrithi kwake. Katika watu wasiozuiliwa urithi ni baba na mama na mke na watoto, hawazuiliwi kwa mtu yote hao. Kwa hivyo hata wewe unaweza ukarithiwa na baba yako, lakini wewe unaanza kurithi mapema kabla hajafa, unatangaza mali zako zile. Baba hatangazi mpaka ufe, atarithi na kwa uchungu huku analia anamzika mwanawe. Kwa nini nisifemia akanizika huyu? Kwa nini mzazi anatamani mtoto wake ndo amzike? Kwa sababu kustiri aibu yake. Kinyume na sisi leo, baba yako anakufa, anayekwenda kumvua nguo mtu mwingine, anayemuosha mtu mwingine, anayeingia kaburini mtu mwingine. Wewe mtoto ndio ulikuwa umvue nguo baba yako, ustiri aibu yake, umuoshe mwili wake. Wewe mtoto leo anatoka mtu wa nje anakuja kumgeuza geuza baba yako, anakuja kumgeuza geuza mkeo. Kwa nini? Wako watoto wa kike pale, unao ndugu zako wewe, dada zako, wamuoshe mke wako wewe, sio watu wa nje. Lakini kwa kutoyajua haya mambo, matokeo yake tumewapa watu maalum ndio wakufanya shughuli hizo. Kukosa yale mahaba na mapenzi na kujifunza kuweza kuwastiri wazazi wetu wakati wanapoondoka hapa duniani. Sasa nalizungumza hili kwa maana vijana Waingie katika hali ya mahaba na kuwapenda wazazi wao, tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume amehusia addu'a liwalidi an waladihi kadu'a nabii li ummati, dua ya mzazi kwa mtoto wake sawa sawa na dua ya mtume kwa umma wake, hairudi nyuma.
Allahu
Hii inakuja vice versa kipindi kile. Sasa anapokufa mzazi, yani mzazi anapokuwa hai akiomba dua kwa mtoto wake aliyokuwa hai, dua hii inakwenda sawa sawa, hakuna kipingamizi. Lakini baba anapokufa naye mtoto anapokuwa hai akiomba dua inakwenda moja kwa moja, haina kizuizi. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, ndio maanake pale mtoto kapewa nafasi.
Ndio.
Sasa leo wewe unapoombea baba yako afya, atakuombea nani dua? Au mama yako afya, atakuombea nani dua? Siku anapokufa mama yako mzazi, amewekwa kitandani kutaka kuoshwa, fanada almunadi min qibali llahi taala, hutokea mlingano ukitoka kwa Allah ukisema alyaum matat allati kunna nukrimuka liajliha, leo amekufa yule ambaye tulikuwa tukikukirimu sisi kipato kwa ajili yake. Sauti hiyo wanaisikia majini tu, viumbe vinasikia, binadamu na majini ndio hawasikii.
Allah.
Sauti inasema, inakukumbusha leo bwana, huyu aliyokufa ulikuwa unapata kipato kazini kule, mesheni zako zinakaa vizuri vizuri kwa sababu ya huyu. Leo kaondoka bwana, kipato kitakata. Sasa watu wengi walipofiwa na wazazi wao kipato kilishuka shekhe, ila watu hawajifuatilii, hawajipelelezi. Mama ni maalum kwa ajili ya kuongezewa kipato, sio riziki. Kipato kitu kingine, riziki kitu kingine. Riziki hakuna anayekosa, lakini kipato shughuli, na ndicho tunachohangaika nacho kipato. Watu wanarogana, watu wanauana kipato. Sasa kipato wakati mwingine huzidi kwa ajili ya mama. Sasa leo imefika pala mama anaomba msaada, unaanza kufikiria mara tatu tatu. Itakuwa usifikirie, kwa sababu nyingine zimeingia kwako kwa ajili yake, huna habari hizo. Lakini pia hata pepo kuipata, swali, nenda hija, funga sana, midhali mama kakandamiza pepo upati. Aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mama zetu.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuzindue tuweze kuyafanyia kazi hayo, tuwapende wazazi wetu, tuwaombee dua wakiwa hai na wamekufa, lakini kadhalika tumche Allah ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
La mwisho kabisa tumeambiwa tutoe sadaka kwa ajili ya ujenzi wetu, sawa sawa.